J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni kurudi kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mechi 4 za Ligi Kuu Bara zitapigwa siku hii ya leo Jumatano kwenye viwanja tofauti, zikiwa na vita tatu, yani kisasi, ubingwa na kujiweka pazuri. Mechi ya kwanza leo ni Pamba Jiji dhidi ya Namungo, zitavaana pale jijini Mwanza. Mechi ya pili ni KMC wakikuana na Tanzania Prisons. Hizi mbili kitakwimu ni jinsi msimamo wa ligi ulivyo, ni mechi ambazo za kujinusuru na upepo wa kwenda na maji. Kila mmoja wapo hapo yuko hatarini na lolote linaweza kumtokea yoyote ambaye atakayeshindwa kuchanga karata zake vizuri kuelekea mwisho wa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-25. Mechi nyingine, Fountain Gate inacheza na Singida Black Stars kule Arusha, na kwa takwimu na mwenendo wa timu ambazo zinashuka daraja misimu miwili mfululizo iliyopita, Fountain Gate inahitaji walau pointi 3 kuvuta pumzi kidogo wakati ikisoma ramani mpya. Katika misimu miwili iliyopita, timu nyingi zilishuka daraja au kucheza playoff ni zile ambazo zilikuwa na pointi 30 kushuka chini. Fountain Gate sasa iko na pointi 28 ikiwa nafasi ya 7. Singida Black Stars wao mchuano wao wa kwanza ni kuwania nafasi 4 za juu ili kusaka nafasi ya kushiriki kimataifa sambamba na kupata mkwanja mnene wa zawadi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo unaozungumzwa zaidi midomoni mwa watu ni ule wa Tabora dhidi ya Yanga Afrika pale jijini Tabora. Ni mechi ambayo inayoangaliwa kwa jicho la kisasi, ambapo wageni wanapambana kupindua meza ikiwa wanakumbuka alipigwa 3-1 pale katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Ni mechi ambayo imekuwa na siasa nyingi na vijembe vya nje ya uwanja, ikiwemo tuhuma za rushwa ambazo hata hivyo baadhi ya viongozi wamekuwa wakishindwa kudhibithisha. Yanga inajua ugumu wa Tabora na imekwenda mapema mkoani Tabora kujipanga kwa vita ya uwanjani kusaka pointi za kuwaweka kwenye nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kocha wa Yanga Hamdi Miloud, huu utakuwa mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tabora, lakini anatambua kwamba wenyeji hao ndio ambao waliwatimua makocha waliosimamia mchezo wa kwanza uliopita. Tabora nao walikuwa na Anicent Makiadi ambaye alisimamia mchezo wa ushindi, lakini naye ametimuliwa na sasa kikosi hiko kinaongozwa na kocha mpya Mzimbabwe anaitwa Genesis Mangombe. Kocha wa Yanga Hamdi Miloud jana amezungumzia mchezo huo akiwa na waandishi wa habari katika mkutano mfupi kuelekea mchezo huo wa leo Tabora dhidi ya Yanga Afrika. Amesema kwamba nimeambiwa ni muda mrefu Yanga haijacheza uwanja huu, kwa hiyo tunakwenda kuona uwanja mpya, tumejiandaa sawa sawa. Hii ni timu ambayo ilitufunga kwenye mechi ya kwanza, tunatakiwa kuhakikisha tunarudisha heshima yetu, na furaha kwamba wachezaji wako sawa sawa, labda Khalid Aucho tutaangalia kama ataweza kuwa tayari. Lakini fahamu kwamba sio tu kushinda, Yanga imekuwa na ushindi mzuri ambapo imefunga mabao 16, safu yake ya ushambuliaji na kiungo imekuwa ya moto, huku ukuta wake ukiruhusu mabao mawili tu pekee. Mambo hayapo sawa sana kwa wenyeji wao ambao mechi 5 za ligi kuu zilizopita imeshinda mechi moja pekee, ikitoa sare 3 na kupoteza mchezo mmoja tena wakiwa nyumbani dhidi ya JKT Tanzania ambao walilazimisha sare isiyo na mabao pia dhidi ya Yanga Afrika. Kwa upande wa kocha Tabora United Mangombe amesema kwamba unapokutana na bingwa mtetezi lakini pia akiwa ndio anaongoza ligi lazima uipe heshima yake. Tutakuwa na mpango maalum wa kwenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora mkubwa, lakini hatutawaheshimu kupita kiasi. Tunacheza nyumbani, tunatakiwa kuwapa furaha mashabiki wetu. Hizo ndio update za kisoka kuelekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya leo, tukiuangazia kwa ukubwa zaidi mchezo wa Yanga Afrika wakiwa wanakaribishwa na Tabora United kwenye engo ya mchezo wa kisasi. Maoni yako ni yapi katika michezo hii, hususan mchezo wa bingwa mtetezi dhidi ya Tabora ambaye alifanya ungo ya kwanza mambo kutokuwa sawa kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani? Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.